Kwa yote. Mgeukie jirani yako mwambie baraka zako zitakuja.
Baraka zako zitakuja.
Hajakusikia.
Baraka zako zitakuja.
Hata kama ziwe mbali zitakuja.
Hata kama ziwe mbali zitakuja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizi ni maiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pesa yake imetoka Marekani.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pesa yake imetoka wapi?
Marekani.
Pesa yake imetoka wapi?
Marekani.
Sasa jiulize kitu kimoja.
Ndio.
Mungu ambaye
Ndio.
amepeperusha baraka kutoka huko mpaka hapa, amezilazimisha baraka hizi kutoka huko mpaka hapa, atashindwa kukuletea 100,000 ya mtaji?
Yes. Ndio. Hashindwi.
Atashindwa kukupa milioni 1 ya mtaji?
Hashindwi.
Atashindwa kukupa milioni 10 ya mtaji?
Hashindwi.
Yoyote aliyeshikilia baraka zako kwa jina la Yesu aziachie.
Amen.
Nasema hivi, yoyote aliyeshikilia baraka zako, haijalishi yuko juu ya nchi, yuko chini ya nchi, yuko wapi, aziachie kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni mtu mmoja tu nilimwombea, alikuwa na changamoto fulani.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba yake yupo Canada, nikamwombea. Mungu ni mwema.
Yes. Ndio.
Akaniambia nakutumia hela ya sukari. Sasa ile sukari mimi sijanunua sukari. Sukari yenyewe sio kama hii jamani.
Amen.
Hii ndio sukari yenyewe jamani. Kuna sukari zaidi ya hii kweli jamani?
Hakuna.
Eti kuna sukari zaidi ya hii?
Hakuna.
Eh?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao ndugu zako wasizani wanakukomesha.
Yes.
Wasipokusaidia wao, Mungu atainua watu watakusaidia.
Ndio.
Narudia tena, hao ndugu zako wasizani wanakukomesha.
Yes.
Wasipokusaidia wao, Mungu atainua watu watakusaidia.
Amen.
Mungu anasema atageuza utajiri wa mataifa ukujilie.
Yes.
Mungu anasema ataamuru baraka zikujilie.
Ndio.
Anasema niombe mataifa nami nitakupa kwa urithi wako.
Yes.
Haleluya!
Amen. Amen.
Mwenye daftari, shika daftari yako na kalamu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Shika daftari lako na kalamu. Ninamshukuru Mungu kwa yote. Wakati unaandaa daftari lako na kalamu.
Yes.
Nilikwenda Singida, nimetoka Singida nikapita Dodoma nikaja hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Singida nilikwenda kwa kifamilia.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikwenda kifamilia kule kwenye mtu aliuza eneo la mama yetu eka 1.5.
Ndio. Amen.
Lakini namshukuru Mungu wa Eliya kwa sababu sisi 2025 ni mwaka wa kumiliki mashamba. Hapo anachukua shamba letu anauza.
Yes. Ndio.
Limerudi mikononi mwetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilichokifanya nikamsihi Mungu, nikaingia maombi, nikamfinya yule mtu vizuri anavyotakiwa. Tulifika nikamuita, akachelewa. Baadaye alipokuja akasema mimi sitaki maneno na nyinyi jamani, mimi ninaomba tu mnirudishie tu kale kahela nilotoa, basi mimi eneo lenu nichukue hapa. Kauza tokea mwezi wa 5. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo ndiye Mungu, hata cha kwako kirudi.
Yes. Amen.
Cha kwako kirudi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wana wa Mungu huwa wadhulumiwi.
Yes.
Na yeyote anayewadhulumu wana wa Mungu huwa wanajitengenezea tanzi.
Ndio.
Andika somo letu. Ni refu kidogo lakini somo letu.
Ndio. Amen.
Andika somo letu. Usimwambie Mungu ukubwa wa tatizo lako.
Yes.
Usimwambie Mungu ukubwa wa tatizo lako.
Amen.
Usimwambie Mungu ukubwa wa tatizo lako.
Ndio.
Bali liambie tatizo ukubwa wa Mungu wako.
Amen.
Liambie tatizo ukubwa wa Mungu wako.
Yes.
Yaani liambie tatizo ukubwa wa Mungu wako.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukishaandika inua kichwa chako. Tatizo ndio linatakiwa lijue ukubwa wa Mungu wako. Sio Mungu wako ajue tatizo ukubwa wake.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa maana Mungu ni mkubwa, Mungu ni ana nguvu, Mungu ana uwezo, Mungu ana mamlaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye ni yote katika yote.
Ndio.
Mgeukie jirani yako mwambie hivi, Usimweleze Mungu ukubwa wa tatizo lako, bali lieleze tatizo
Usimweleze Mungu ukubwa wa tatizo lako, bali lieleze tatizo
ukubwa wa Mungu wako.
ukubwa wa Mungu wako.
Hajakusikia.
Usimweleze Mungu ukubwa wa tatizo lako, bali mweleze Mungu ukubwa, bali ueleze tatizo ukubwa wa Mungu wako.
Rudia tena, hajakuelewa.
Usimweleze Mungu ukubwa wa tatizo lako, bali lieleze tatizo ukubwa wa Mungu wako.
Chapa makofi kwa nguvu kwa jina la Yesu.
Amen.
Ndio, lazima matatizo yajue kwamba Mungu wetu ana nguvu.
Je.
Lazima matatizo yajue kwamba Mungu wetu anatawala.
Ndio.
Lazima matatizo yajue kwamba Mungu wetu anaweza. Kwamba tatizo sio chochote, tatizo sio kitu chochote.
Amen. Je.
Nasema hivi, Mungu wetu anaweza, Mungu wetu anaweza, Mungu wetu anaweza. Haleluya!
Amen.
Mungu wetu anaweza.
Ndio.
Haijalishi bahari ipo mbele, haijalishi Yorodani ipo mbele, haijalishi Mordekai yupo mbele, haijalishi Goliathi yuko mbele.
Je.
Nasema liko jiwe la Daudi, nasema iko fimbo ya Musa, nasema hivi ziko nyayo za makuhani.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Siku zote tunashindwa kufika tunapotakiwa kufika kwa sababu tunaona tatizo ni kubwa kuliko Mungu.
Ndio. Yes. Yes.
Tatizo ni dogo sana.
Amen.
Tatizo ni dogo sana. Wewe kupata milioni 100 dogo sana.
Yes. Amen. Amen.
Wewe kupata nyumba tatizo dogo sana. Wewe kuendesha magari au kuendesha tatizo dogo sana hilo.
Amen. Yes.
Wewe kupata ada za watoto tatizo dogo sana hilo.
Ndio.
Lazima matatizo yajue ukubwa wa Mungu.
Amen. Amen.
Ndio maana Ayubu anamwambia mke wake, umekuwa kama mmoja wa wapumbavu, wanawake wapumbavu.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kipindi Mungu akitaka kujenga waga anabomoa.
Ndio.
Alipoanza kumjenga Yusufu, unaona ndugu zake wakamchukia.
Yes.
Hatua ya ujenzi ya kwanza hiyo, kwamba umepeleka kitambaa chako kwa fundi, fundi anaweza kukikatakata.
Ndio.
Wakati kitambaa chako umekinunua kwa gharama kubwa, unamkuta fundi anakikatakata, unampa fundi ujenzi, ardhi yako anaanza kuichimba chimba, unamwambia, nakwambia nataka nikutengenezee nyumba imara.
Ndio. Yes.
Niangalie vizuri huko, ilo tatizo lilonalo ni jambo jepesi machoni kwa Mungu wa Eliya, ni jambo jepesi, sio kitu chochote.
Amen. Ndio. Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe kupokea uponyaji, wewe kupokea uzima ni kitu cha kawaida sana.
Amen. Ndio. Ndio.
Kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona.
Amen. Yes.
Kupokea pesa, wewe alifanyika masikini.
Yes.
Yesu alikosa hela mfukoni, akamwambia Petro, chukua ndoano nenda utupe.
Ndio. Yes.
Samaki atakayezuka wa kwanza ufunue kinywa chake utoe shekeli moja ulipe kodi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninamaanisha hivi, Mungu hajashindwa kukuhudumia wewe.
Yes.
Mwamini Mungu.
Amen.
Mwamini Mungu.
Amen.
Mwamini Mungu.
Amen.
Kwenye maisha yako mwamini Mungu.
Amen.
Kwenye familia yako mwamini Mungu.
Amen.
Kwa watoto wako mwamini Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasoma kitabu cha Mwanzo. Msomaji ukatoa pia unajiandaa. Msomaji atanisomea Yohana 1 kuanzia mstari wa 3. Nasoma kitabu cha Mwanzo kuanzia 1 mpaka 10.
Amen.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mwambie Mungu aseme siku ya leo.
Amen.
Wewe unahitaji mtaji, mwambie Mungu aseme. Wewe unahitaji mshahara mkubwa, mwambie Mungu aseme.
Amen.
Wewe unahitaji afya, mwambie Mungu aseme.
Amen.
Wewe unahitaji amani, mwambie Mungu aseme.
Amen. Amen.
Si umekuja?
Ndio.
Si umekuja?
Ndio.
Si umekuja?
Ndio.
Kwa dakika moja inamisha kichwa chako. Mwambie Mungu, unataka afanye nini kwenye maisha yako leo kabla mwaka kuisha? Unataka Mungu afanye nini kwako? Najua umechoka, akili yako imefika mwisho, kwa kuwa unampima Mungu kwamba ili analiweza ili aliwezi. Baba, wewe ni mwenye nguvu. Baba, wewe ni mwenye uwezo. Baba, wewe ni mwenye mamlaka. Baba, wewe ni yote katika yote. Pasipo Mungu hakuna chochote kilichofanyika. Baba, hapo mwanzo ulikuwepo wewe, kwa maana huo mwanzo ni wewe, kwa maana ni yote katika yote. Mungu wa Eliya, wewe ni Mungu unajibu kwa moto. Wewe ni Mungu unajibu kwa moto. Wewe ni Mungu unajibu kwa moto. Mwambie Mungu akubadilishie maisha. 2025 inapoanza, uwe na maisha mapya. Wewe Mungu, mwambie, mweleze, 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 mwambie, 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 mwambie. Mungu akaona ya kuwa nuru ni njema. Mungu akasema iwe nuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inua kichwa chako, sema iwe nuru kwenye maisha yangu.
Iwe nuru kwenye maisha yangu.
Hawajakusikia.
Iwe nuru kwenye maisha yangu.
Iwe nuru kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Iwe nuru kwenye maisha yangu. Jina la Yesu.
Giza la ukoo, giza la uchumi, ninaliondoa leo kwa jina la Yesu.
Giza la ukoo, giza la uchumi, naliondoa leo. Jina la Yesu.
Ninaikaribisha nuru, ninaikaribisha nuru.
Karibisha nuru. Karibisha nuru.
Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Amen.
Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji, kaitenge maji na maji. Mwambie Mungu akakutenge na matatizo.
Amen.
Kwa maana Mungu kwa kuwa ni mkubwa.
Amen. Yes.
Sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo ninajitenga na matatizo, ninajitenga na mikosi, ninajitenga na mabalaa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kuanzia leo ninajitenga na matatizo, ninajitenga na mikosi, ninajitenga na mabalaa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mungu akafanya anga, akatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga, ikawa hivyo.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Mungu akaita ile anga mbingu, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili.
Ndio.
Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane. Ikawa hivyo. Mwambie Mungu, pakavu pako paonekane.
Pakavu pangu pakaonekane, pakavu pangu pakaonekane.
Mwambie tena. Mara nyingi umekuwa ukitembea kwenye matatizo, umekuwa unatembea, wewe mwanafunzi unatembea kwenye kufeli, wewe mfanyabiashara umekuwa ukitembea kwenye kupata hasara.
Ndio. Yes. Ndio.
Mwambie Mungu, nahitaji kutembea pakavu pangu.
Nahitaji kutembea pakavu pangu.
Kwa dakika moja mweleze Mungu.
Yes.
Mwambie Mungu, Eliya yuko hapa leo. Mwambie, mweleze unahitaji kutembea pakavu. Kwa kweli Mungu ni mkubwa, na mimi Bwana nahitaji kutembea pakavu. Mwaka huu Bwana nahitaji kutembea pakavu. Mwaka huu Bwana nahitaji kutembea pakavu. Mungu wa Eliya nahitaji kutembea pakavu pangu. Ukanitenge na magonjwa e Bwana. Ukanitenge na matatizo e Bwana. Ukanitenge na madeni e Bwana. Ukanitenge na magonjwa e Bwana. Nahitaji kutembea kwenye baraka zangu. Nahitaji kutawala baraka zangu. Baraka zangu ni zangu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la nguvu zote, kwa jina la uwezo wote, kwa damu ya Yesu Kristo. Enyi mashetani wa kuanga kwa giza wote, falme za mamlaka zenu zote, kazi zenu zote, ninaziharibu kwa damu ya Yesu Kristo, ninazisambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo, ninaziharibu kwa jina la Yesu Kristo. Achia uchumi wa kwetu, achia baraka za kwetu, achia mazuri ya kwetu, achia mema ya kwetu, achia baraka zetu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu yenye nguvu zote, kwa damu yenye uwezo wote, ninawasha moto kwenye mashetani, ninawasha moto, ninawanyang'anya, achia baraka zangu, ninawanyang'anya, achia uzima wangu, ninawanyang'anya, achia mazuri yangu, ninawanyang'anya, achia mema yangu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu yenye nguvu zote, kwa damu yenye uwezo wote. Jina la Yesu Kristo ni ngome imara, mwenye atakimbilia kawa salama. Ninatuma moto kwenye kambi zote za wachawi, ninatuma moto kwenye kambi zote za majini, ninatuma moto kwenye falme za kichawi, kwenye falme za giza, kwenye mabunge yote. Achia baraka zangu, achia watoto wangu, achia watu wangu, achia kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu yenye nguvu zote, ninawasha moto, moto wa Mungu Eliya, moto wa Roho Mtakatifu, achia afya yetu kwenye mashetani, achia uzima wetu, achia wateja wetu kwenye biashara zetu, kwenye kazi za mikono yetu, achia kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninakataa kifo, ninakataa mauti, mauti za kiroho, mauti za kimwili, zote ninazikataa, mauti za biashara zote ninazikataa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu yenye nguvu zote. Washa moto, washa mkono wako mmoja juu, sema kwa jina la Yesu, ye mashetani
Ya mashetani
mlioninyang'anya baraka zangu, kwa kupitia mikono ninarudisha baraka zangu kwa jina la Yesu.
mlioninyang'anya baraka zangu kupitia mikono, narudisha baraka zangu. Jina la Yesu.
Achia, achia nguvu zangu, achia upako wangu kwa jina la Yesu.
Achia, achia zangu, achia wangu, jina la Yesu.
Achia, achia mazuri yangu
Achia, achia
Sasa unataka wachie nini? Unataka wachie nini? Unataka wachie nini? Unataka wachie nini? Lazima wachie, nasema. Lazima wachie. Lazima wachie, nasema. Lazima wachie. Lazima wachie. Nasema lazima wachie. Lazima wachie kwa jina la Yesu Kristo. Lazima wachie mazuri yako. Lazima wachie baraka zako. Lazima ziachie kibali chako. Lazima kiachie mema yako. Lazima wachie mahali pako. Ndio. Waachie, waambie waachie mahali pako. Unastahili kukaa mahali pako pa juu. Unastahili kukaa mahali pako pa juu. Kuna mtu amekalia kiti chako, kuna mtu amekalia mahali pako, kuna mtu amesimama mahali pako. Ndio maana anakusukuma sana ili uanguke, lakini Bwana amekuwa akikusaidia. Na siku leo akakusaidie, na siku leo akakuvushe, na siku leo akakutetee, na siku leo akakutetee kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu yenye nguvu zote, kwa damu yenye uwezo wote, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye mamlaka yote, mwaga moto wa Roho Mtakatifu kwa maadui zako, kwa watesi wako, kwa jina la Yesu Kristo. Huyo alikalia kiti chako cha utajiri, huyo alikalia kiti chako cha heshima, huyo alikalia kiti chako cha utajiri, waachie pesa zako, waachie mali zako, waachie kibali chako, waachie mvuto wako, waachie heshima yako kwa jina la Yesu Kristo. Waachie mioyo yetu. Haleluya, haleluya. Chapie Yesu makofi.
Amen, amen, amen.
Lazima ujue ukuu wa Mungu kama Shadraka, Meshaki na Abednego walijua ukuu wa Mungu.
Yes. Ndio.
Nisomee kwanza kitabu cha Yohana. Yohana 1.